Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu.
Hapa sasa upo sehemu salama. Mimi narudi naenda kumzuia dada, najua anatufuatilia. Wewe unaweza kwenda nyumbani, nitarudi tena baadaye.
Kwa hiyo unaenda kumzuia huko bondeni?
Ndiyo, naenda kumzuia.
Ila mimi haya maisha kwa kweli siyawezi. Haya maisha ya fyu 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 mimi siyawezi mimi. Yaani fya. Fyu.
Sasa kaka, hivi kwanza yule mtoto wa mzee Mandindu kule kijijini ilikuwaje?
Ndio bwana mdogo.
Maana niliachaga kipindi kile kuna ugomvi ugomvi pale.
Ah, yule mtoto alisafiri. Alisafiri. Hakurudi tena.
So ulimtega ujauzito kipindi kile nakumbuka.
Hakurudi. Sasa sijui kama alienda kuolewa au si alienda kujifungua.
Lakini bwana kaka, mimi kuna za chini chini nilizipata. Wewe pale unahusika pale. Mambo yako hujaacha wewe.
Ah, bwana mdogo. Hebu kwanza ngoja kwanza niulize kitu kimoja.
Sasa anyway. Ndio.
Wewe huo bubu mponaje ponaje? Mbona hujaniambia je nipa mrejesho huo bubu mponaje ponaje? Au ule mkwalangu umesaidia ule?
Hapo hapo. Inawezekana lakini ila hapo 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 hapo.
Eh?
Unajua huyu mtoto Ibra huyu. Huyu mtoto Ibra huyu. Mimi nisemeje? Unajua mimi nimemlea kwa shida huyu mtoto huyu.
Mimi najua. Hebu kwanza niambie mjomba, niambie. Ah, acha kulia nani? Bwana mdogo. Bwana mdogo wewe ni mtoto wa kiume.
Ibra kunifanya mimi ile? Ibra huyu Ibra namlea mimi mkononi hivi namlea mimi. Leo kunifanya mimi vile?
Ndio maana mimi nilimwambia nataka nikufutilie mbali kabisa katika ukoo wetu kwa sababu ni mtoto ambao manake kawa mshenzi, kawa mchawi kupitiliza. Mimi mwenyewe hata sijategemea.
Mimi, yani mimi bubu mimi Ibra ananifanyia hivi mimi kweli?
Ah, kwanza niambie umeponaje pona?
Kudra tu za Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu tu kakaangu. Sasa mimi bwana na jambo nafikiria.
Nipe hilo jambo.
Unajua mtoto akikosea lazima aonywe na lazima aadhibiwe.
Ndio, hata kwa viboko.
Sasa huyu Ibra huyu, yani mimi natamani, sio kwamba nataka kufanya lakini yani nafikiria yani nafikiria yani kama vile nimnyoshe, nimwadhibu.
Sawa, sasa hapo unataka kumpa adhabu gani?
Nataka nimpe adhabu kali.
Chawi lakini.
Haina shida. Mimi nitatafuta mganga. Nitatafuta mganga, ni mganga, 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 mganga kweli kweli mganga. Unaona?
Ah.
Yani hata kama ile jini lake lile, atalituma lije kunitetea tena bubu, linadunda. Narudi kule kule. Natafuta mganga mganga kweli kweli. Lakini Ibra mimi naapia mimi mbele ya mizimu ya shangazi yetu, naapia Ibra simwachi. Lazima nimnyoshe. Kanikosea sana. Mimi kanikosea sana, Ibra kanikosea.
Bwana mdogo. Na kuunga mkono kwa 100%.
Ndio maana mimi kaka wewe nakukubali.
Kama hamalize kabisa mtoto mchawi katika familia yetu sisi hatumtaki. Kama mpata mganga wa ukweli kabisa, anaweza kufanya kweli, ikiwezekana hata miguu mtengue.
Ndio.
Ili ajifunze sasa, ili naye aone wewe sikakutia ububu, wewe mtengue miguu.
Nimfike kabisa na miguu. Kweli. Kantia bubu.
Awe anaburuza hivi, afu tunamwambia unaona faida sasa uchawi, unaona faida ya uchawi,
Kweli. Kweli kabisa.
na kuunga mkono.
Mimi kaka wewe ndio maana nakukubali. Kaka mimi wewe nakukubali. Kaka wewe una akili wewe. Kaka una akili kweli wewe.
Mimi ningesoma sana unajua. Ah, ningekuwa narusha ndege zile kwa siku.
Basi haina shida kaka. Mimi leo nalifanyia kazi. Majibu utayapata.
Sawa.
Ibra, moto kawasha, huu moto kawasha huu. Kawasha huu moto huu.
Sawa kabisa, mtoto hana akili yule.
Mtoto mdogo anataka kunisumbua mimi wewe.
Umemlea. Umempa kila kitu, elimu.
Basi kaka. Umeona sasa?
Saizi ana vijimali mali nini? Ana afu zile mali inawezekana kaa.
Yaani kaka
Inawezekana zile au bwana nenda bwana, antia hasira yule mtoto, nenda bwana.
kaka ngoja wewe subiri.
Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh.
Kaka, habari yako?
Salama.
Ningependa ungeniona.
Mimi sina macho dadangu. Hapa sioni. Hata mimi pia ningependa sana nikuone.
Mbona inawezekana?
Dadangu, waganga wengi wameshashindwa. Haiwezekani. Nishazoea upofu wangu. Nimezoea na upofu wangu na namshukuru Mwenyezi Mungu ananizidi kunipa nguvu ya kujua kutembea. Haiwezekani kabisa. Dadangu, umekuja kunifumba vizuri ili nisione mazima. Dada bana.
Umeona?
Nimeona. Nimeona. Oh, nimeona dada. Dada.
Tulia.
Dada. Wewe ndio umenitibu?
Tulia, relax, relax.
Eh? No, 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 no.
Relax.
Dadangu. Nimeona macho yangu yamerudi. Eh? Oh, umekuwa Yesu wangu kabisa. Wewe ni kama malaika. Ah! Dadangu, yani unajua siamini. Siamini kama naona tena. Yaani hapa. Oh.
Relax, tulia. Tafadhali nakuomba sana usije ukamwambia mtu aina yoyote kuhusu na hii miujiza.
Kama ni hivyo tu basi, yani, na hapa kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wote waliopo huko juu peponi. Jamani, mimi niseme kwa mtu hatakuwa mimi, hili litabaki kwa mimi. Lingine sema lingine unalotaka dadangu nilifanya,
Tafadhali nakuomba sana usije ukamwambia mtu.
simwambie mtu. Basi karibu nyumbani.
Haya, asante.
Njoo basi nikutengenezea hata kahawa kidogo utafune unywe jamani. Dada. Wewe karibu sana. Unaitwa nani jamani jina hata nimesahau. Jina. Dada. Fimbo nisamee. Kumbe nimeitupa, ngoja nikaihifadhi. Labda upofu utarudi tena.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini.
Shikamoo mjomba.
Shikamoo mwenyewe.
Mjomba, samahani, nilikuwa nakuja kwako.
Wewe uje kwangu mimi? Wewe uje kwangu mimi?
Mjomba. Mjomba. Naomba unisamehe sana mjomba wangu. Najua nimekukosea. Nisamehe sana mjomba. Nisamehe mjomba. Hapa nipo mimi napitia changamoto. Kwa hiyo nimekuja kwako mjomba, naomba unisaidie mimi nirudi kwa mume wangu mjomba.
Yaani wewe ulikuwa unakuja kwangu mimi? Wewe ulikuwa unakuja kwangu mimi? Ya hii balaa. Unakuja kufuata nini kwangu?
Niko chini ya miguu yako mjomba.
Hivi wewe, hebu ngoja kwanza. Usinichulie mimi hapa. Hayo unaongea wewe mwenyewe unajisikia? Hayo unayoongea wewe mwenyewe unajisikia? Yaani mimi nikakuombea msamaha kwa mumeo ili mrudiane. Unakiri kweli wewe?
Mjomba, mimi kama mwanao nimekosea, naomba unisamehe mjomba wangu. Niko chini ya miguu yako.
Yaani wewe kama nani? Hebu rudia tena. Kama nani?
Mimi kama mwanao mjomba.
Mtoto unalala kweli. Yaani mimi bora nizaidiwe kuliko kuzaa toto kama wewe. Wewe unaweza kuwa mwanangu mimi? Sasa mbinu zenu wewe na yule mwanaharamu mwenzio mimi nimeshazijua. Nyie mnataka mnisogeze mimi karibu alafu mnilipue.
Mjomba. Samehe mjomba wangu, naomba unisamehe mimi.
Mbinu zenu mimi nimeshazijua. Na sasa hivi nawaambieni, sasa hivi nimejipanga. Nimejipanga sasa hivi. Mtatambua.
Amna mjomba, niokoe, niokoa ndoa yangu basi mjomba, nakuomba.
Shenzi mkubwa. Nimewasukia sasa mwanaharamu mkubwa wewe. Kwenda zako huko.
Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani.
Tani.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye.
Ali.
Oh. Kaka, karibu bana, karibu.
Asante.
Ngoja nikupokee begi hili. Bora zito. Eh?
Sielewi mimi.
Uelewi nini?
Nimekuja na haraka.
Kwa sababu mimi najua kabisa mpaka sasa wewe ni kipofu. Nashangaa navyokuta wewe unaona, sielewi mimi.
Hii imekaje?
Sorry kwa kucheka baba zangu. Ila hapa mjini, hapa Bongo kuna miujiza noksi. Kweli mimi naona na nilikuwa kipofu. Nilipata tabu sana brother. Ila tumshukuru Mungu, naona. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hebu jaribu kuwa serious kwanza. Kwa sababu hujafanyia operation, kwa sababu ingekuwa umefanya operation mimi ndio ningehusika kama kakako. Sijapata simu yoyote ile kwamba upo hospitalini, umepona ponaje sasa? Kama kuna unashuhudia ulikuwa kipofu, umeponaje?
Unajua mkasa ulikuwa hivi? Yaani
Nimekuja kwa dharura. Naona unataka kuvunja ahadi yetu ya mimi na wewe, na nilikwambia usimwambie mtu yoyote kuhusu siri hii.
halisi na nini?
Uko sawa kweli?
Nipo sawa. Kumbe ya.
Una uhakika?
Kumbe na yupo hivi.
What do you mean?
Amna. Sikuamini. Brother, tuingie ndani. Naomba tuingie ndani. Ya, sawa. Kumbe na yeye yupo hivi. Brother, tuondoke tuingie ndani. Wow. Ibra. Hatimaye nimekuona. Mwanangu. Sija nikwambia. Hivi unajua kama naona? Yaani hapa mimi nakuona Iba. Wewe nakuona wewe kama wewe. Yaani hapa mimi. Huwezi amini Iba. Sasa hivi mimi naona. Yaani kila kitu. Hata ndembe ndembe zikipita naziona sasa hivi. Yaani mwanangu na furaha. Nafurahi sana kuona nimeona. Hivi unajua kama naona? Haujui naona. Nakuona. Nikwambia umevaa nini?
Mimi nilijua utaona. Kwa hiyo umeona, nilijua utaona.
Eti? Ulijuaje wewe? Acha masala yako. Wanangu mimi chukua taarifa. Exclusive inaitwa exclusive. Inaitwaje hiyo? Exclusive. Chukua taarifa mpya. Nimeona sasa hivi.
Sawa. Wewe unaonaje?
Naonaje? Naona sasa hivi mwanangu. Sasa hivi mimi naona. Mbona mwenzangu uoneshe hata kufurahi kidogo au unataka mimi nibaki kwa kipofu?
Sawa, basi mimi nimechoka bwana. Nataka nikapumzike mara moja. Kwa hiyo baadaye tunaweza tukaonana au jioni. Si unajua nilipohamia unapajua utakuja.
Wewe Iba. Au wewe ndo mchawi wangu kabisa ulikuwa yaani kabisa ulikuwa utamani nikuone. Kweli wewe, inawezekana ndo kweli snitch sio mwana. Wewe umekuwa snitch siku hizi. Sawa, nitakufuata huko huko. Basi nitakutafuta tena mwanangu nikuhadisie vizuri. Tayari nime au sio?
Nilikuwa nakusubiri wewe hapa.
Kwani kuna nini?
Yule jini aliyekutia upofu wewe alikuwa anakaribia kufa, ila kaka yako ndiye aliyempa msaada.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, hivyo basi naomba uwe makini na kaka yako.
Yaani unamaanisha kuwa kakaangu mimi anashirikiana na yule jini?
Siwezi nikakudanganya.